Msingi tunasema kwamba kwenye kampeni yetu hii ya elimu kwa mlipa kodi ambayo tuko hapa mkoani Morogoro tangia tarehe 15 mpaka tarehe 22, lakini kwa siku ya leo tuko katika eneo kubwa la Msamvu, hapa Msamvu stendi. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata mapokeo mazuri kwa walipa kodi wetu, kwa maana wafanyabiashara wanatupokea vizuri, na sisi pia lengo kubwa la kampeni hii ni kutoa elimu ya kodi. Elimu ya kodi kwa maana ya kwamba tunafanya ukaguzi mdogo wa wafanyabiashara wetu ili kuwaangalia kwamba je, wako rasmi kwenye biashara, kwa maana je, wanatunza kumbukumbu, wanazo tini za biashara, na je, wamefanyia makadirio. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kutoa elimu hii, lakini kwa siku ya kesho tutakuwa wilayani, kwa maana wilaya zote za Morogoro ambazo tutazitembelea kuanzia kesho na siku za usoni. Tunaomba sana walipa kodi watoe ushirikiano ili tuweze kufanikisha lengo hili la kampeni yetu ya elimu. Msisitizo mkubwa tunasema kwamba tuko kwenye mwezi huu wa mwisho, kwa maana mwezi wa due date, na tunasisitiza walipa kodi wetu kwamba walipe kodi zao za muhula huu wa pili ili tuweze kulisaidia taifa letu liweze kuendelea mbele.
Kwa kweli, kwa ujumla TRA Morogoro wako vizuri, sio kama sehemu zingine, hatupate mikiki mikiki yani, kwa sababu hata kama ukiwa unadaiwa anakuja tu kukuelimisha, unaenda unalipa, mnamalizana naye, hawana shida yani. Kwa ujumla wako vizuri sana yani. Nimejifunza kwa sababu amekuja kunikumbusha kama hivi ya mwezi wa tatu mpaka wa sita nilikuwa sijalipa, na kutokana na ugumu wa biashara na mimi nishajisahau kuwa nadaiwa, lakini alipofika kanikumbusha. Kwa hiyo ni wajibu wangu na mimi nitakwenda kulipa kilichobaki. Tulipe kodi, au kodi ndio maendeleo ya nchi, sawa. Wafanya biashara tusisingizie hali ngumu, tulipe kodi, serikali ilete maendeleo kwetu sisi. Hilo ndio la msingi, kwa sababu kodi zenyewe sio kubwa sana, ukijikusanya una uwezo wa kuzilipa, sawa.
Kwa jina naitwa Diana Novat, niko Msamvu hapa maeneo ya Msamvu, ofisi yangu. Leo nimetembelewa na afisa TRA ili kujua maendeleo ya biashara jinsi tunavyofanya hapa Msamvu, na nimeelekezwa mambo mengi kuhusu biashara kama TIN number, leseni na mashine, jinsi ya kutumia mashine. Kwa elimu niliyoipata na mimi nitahudumia wateja wangu vizuri. Nashukuru sana TRA kwa huduma. Wafanyabiashara wenzangu, tuweze kulipa kodi kwa wakati na tuweze kuepuka fine na kuepuka usumbufu kati yetu na TRA. Hii ina maana tufanye biashara zetu kwa amani na biashara ziende vizuri.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.